Tunazungumza, tutakuwa na kipindi cha maswali na majibu, lakini pia patakuwa na nyongeza. Kwa hiyo kwa wale wote ambao mmefanikiwa kuhudhuria kwa darasa la leo, kumbukeni darasa la leo linaenda katika mfumo wa mjadala. Napokuwa niko hapa, si maana kwamba ni mahubiri kwamba sasa mnasikiliza tu, hapana. Kuna maswali na kuna majibu, na usiogope kuuliza swali lolote. Swali lolote unaloona kwamba hapa naona yani ndio sielewi kabisa, na hata ukihisi hili swali ngoja niliulize, maana unajua kuna wakati mwingine hususan hasa tunapokuwa kwenye midaharo mbalimbali, kuna mtu anakuuliza swali anasema ngoja nimkomoe, yani humkomoeni pia. Yani kuna mtu anauliza anasema hapa namkomoa, lakini mwisho wa siku anashangaa linatoka jibu mpaka ndo anaelewa sasa, kwa sababu mara nyingi katika jadi sisi hatuna adui, lakini tuna baadhi ya taasisi ambazo tumeshagundua wazi kwamba hazineni mema kwa upande wetu, hususan taasisi za dini. Na kwa sababu kama hizo, mimi nitoe tu angalizo kwa wale wote ambao mnajifunza. Najua wengi mmetoka kwenye dini, wengine mkiwa mlikuwa Wakristo, wengine mkiwa mlikuwa Waislamu, lakini wengine mpo hapa lakini bado hamjajiridhisha na kuiondoa shaka ndani yenu kwamba sasa okay, tunasimama na jambo hili la jadi, lakini vipi kuhusu dini zetu? Ninapozungumza hivyo nina maana gani? Kuna wengine bado dini bado iko moyoni, lakini pia jadi iko kichwani na inakaribia kufika moyoni. Ninapozungumzia hivyo na maana gani? Kuna wengine leo hii ikitokea kwamba sasa mfalme ameacha mwili, sasa hivi hakuna darsa, maana chifu tulimtegemea naye sasa tunaona amekuwa mvivu, kwa hiyo hatuendagi tena, kwa hiyo na wewe unaacha. Ndio maana hata juzi nilieleza wazi kwamba tunafundishana ili tu akina nani? Walimu, grupu muingie kwenye grupu. Kwa hiyo unapokuwa umepata hata idea ndogo, wewe ni mwalimu, kafundishe. Kuna wengine hawaijui, itawasaidia na utakuwa umepata baraka kupitia kidogo hicho ulichokifahamu, ulichowafundisha wengine. Na ndiyo maana tunaelezeana hivi kwa uwazi kabisa, ili kila mmoja alipo aweze kufahamu kwa uzuri, ili akawafundishe wengine ambao hawajui. Ninapozungumza hivyo ninamaanisha nini? Kwamba okay, kuna wengine bado dini iko moyoni, jadi iko kichwani na inakaribia kufika moyoni. Sasa inapofika hatua pengine imetokea changamoto aina yoyote, wanaweza wakaacha jadi kabisa na wakasahau na wakarudi kanisani kwenye pambia. Si kama naeleweka? Na haya yote si laumu, kwa sababu unajua kuna wengine tunajifunza hawapati fursa ya kuelewa. Na mara zote ukishagundua wewe hauelewi, huwa kuna tafsiri ya ziada ambayo inabidi uitumie ili uweze kuelewa. Na mara nyingine tafsiri za ziada zinazoweza kumsaidia mtu kuelewa ni kwa kuuliza maswali tu. Na ndiyo maana tunazungumza kifamilia na tunawekana wazi. Usiogope kuuliza swali. Wakati mwingine unaweza kauliza swali, wengine wakahisi ni la kijinga, kumbe ni kubwa na lenye maana kubwa sana, na likakufanya uelewe, utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu kwenye asili ndipo kunatafsiriwa Mungu halisi, Mungu muumba wetu. Uumbaji wetu sio dini, uumbaji wetu sio kanisa, uumbaji wetu sio madhehebu, uumbaji wetu ni asili. Na kwa kuwa uumbaji wetu ni asili, hivyo inatakiwa kila mtu afahamu asili, na asili sio dini, maana dini sio asili zetu. Na ndiyo maana wakati mwingine tunapokuwa tukizungumza, kuna mwanafunzi mwenzetu mwanajadi ambaye yeye ameshafika level pia ya mwalimu, yeye huwa anaeleza wazi kwamba anaishi Marekani, na mara nyingi pia kuna baadhi ya taarifa chache huwa anatupatia zinazohusiana na dunia inavyoendelea. Yeye alieleza wazi kwamba jamani, mimi nimejiridhisha pasipo shaka dini sio ukweli wetu. Na akaeleza mzungu angekuwa anatupenda sisi asingetufanyia anayotufanyia leo, kuanzia kwenye chanjo, kuanzia kwenye kutupa elimu isiyo na uhalisia. Lakini pia mzungu au Mwarabu angefahamu kwamba dini ni faida itakayotupeleka mbinguni, asingetuletea. Yaani wasingetupatia kabisa. Baada ya kuzungumza hayo, nikafuatilia juu ya habari ya historia ya dini, nikagundua nachokisema ni ukweli mtupu, kwamba kwa mzungu alivyotukalia, angejua dini na faida na ina maana kwetu, asingetuletea. Ila kwa kuwa alijua itamsaidia yeye kwa yake, Na akituweka katika mfumo ili tumtii yeye peke yake. Ndiyo maana akatuletea dini tukaipokea, na dini haina msaada wowote kwenye jamii. Ninapozungumza hivyo nina maana kubwa. Fuatilieni, hata ninyi bado mnaishi katika mwili. Wanadini wale walioishika dini kindakindaki ndio wanaoongoza kwa dhiki na shida na njaa. Na ndio maana unaweza kukuta inafika hatua wanapotengeneza, yani makanisa, mfano kama baadhi ya mikoa kama Mbeya, unakuta kila baada ya nyumba ni kanisa, kila baada ya nyumba ni kanisa, kila baada ya nyumba ni kanisa. Lakini angalia, unaweza kukuta kila siku wao ni wenye shida, haziishi. Kila siku wao ni wenye migogoro, haiishi. Sasa unajiuliza, dini inawasaidia kitu gani? Dini inachowasaidia ni kitu gani? Ila anayefaidika kwenye dini ni yule mwenye dini tu. Ninaposema mwenye dini ni nani? Nilitoa mifano baadhi ya dini ambazo zingine hata tukizitaja tu kwa sababu ni ukweli. Nilizungumza dini nyingi makao yake makuu yako nje ya Afrika. Tunapozungumzia dini ya Roman Catholic, Roman Catholic ni dini ambayo makao yake makuu yako Vatican, Italy huko, ambako huko sadaka zote zinazotozwa mijini, vijijini, duniani kote za Roman Catholic zinaenda kule. Wao wanajenga barabara za chini na juu. Sisi tunabaki na barabara za kiajabu ajabu na sanamu. Alafu hiyo sanamu sio ya bibi yetu, ni ya yule waliyemsema anaitwa Bikira Maria. Sasa ukijiuliza hiyo sanamu ya Bikira Maria, hiyo sanamu ya nani? Ya Bikira Maria, wanaitembeza ya nini?
Na hata hivyo sio Bikira Maria, Bikira Maria kama Bikira Maria ni picha ya mtu ambayo sio halisia.
Hiyo ni picha ya mdada mmoja, huyu aliwahi kumleta jina, ambaye ni muigizaji wa Hollywood, ambao yeye aliigiza kama Bikira Maria na mwingine akaigiza kama Yesu Kristo ambaye ni Francis Bacon.
Mm. Ndio. Mm.
No, not Francis, Brian Deacon. Akaigiza kama Yesu Kristo. Na hizo picha ndizo wanatumia mpaka leo. Alafu hiyo movie imetoka mwaka 79, 75, 79, movie ya maisha ya Yesu. Wale wanaoonekana pale hakuna hata huyu aliyehusika kwenye uwepo wa kile wanachokizungumzia. Kumbukeni ile ni script ambayo walitoa kwenye Biblia. Na Biblia, mimi nimefanya theolojia katika level ya PhD. Historia ya dunia, nimejifunza Egyptology, nimejifunza mambo ya world history, ninafahamu ninayoyazungumza. Bible wanasema kwenye lugha zao za Kiingereza wanasema the Bible is a coded language. Yani coded language ni kitabu cha mafumbo. Ndio maana huyu alikuwa anazungumzia wazi kwamba wakati mwingine wanasema Musa, hicho kiatu kivue, maana hapa unapokaribia kukanyaga ni patakatifu. Waislamu wakawa wanavua viatu wanaingia msikitini. Kumbe kwenye Biblia tafsiri zao sio viatu hivi vya miguuni, ni viatu vya nini? Dhambi. Kwa hiyo tumesema ni coded language, lakini wakati huo huo also the Bible is a mythology. Mythological, yani mythology ni mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Yani hadithi ni kama hivyo kwamba wamechukua ile hadithi ya script ya kwenye Biblia ambayo tumekuta ni mythology, yani mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi ambayo sio uhalisia. Ninaposema sio uhalisia, nilishawaambia maandiko ya Biblia yalitokana na story ya nani na nani na nani. Ilitokana na kina Heru, ambapo akina Heru ndiye aliyetambulika kama Yesu, akina Nimrod. Lakini vivyo hivyo kwa tafsiri ya baadaye, maana unajua taarifa huwa zinaenda karne kwa karne, zama kwa zama. Zama za kwanza ndiyo huyo Heru ambaye alikuwa Mwafrika. Nadhani kwenye mitandao mtakutana na picha ya Heru ameshika kondoo, ambapo anakuwa kama namna fulani hivi ya sanamu. Lakini Yesu Kristo waliyesema ni Yesu Kristo ambaye ni Francis Bacon, na yeye ameshika mwana kondoo amekabeba tena. Sasa wanasema fake original. Yesu akisema this is fake, halafu kule kwa Heru wakisema original, kwa sababu pale ndipo story ilipotokea. Ambapo story pale ilipotokea ilielezea hivi: kuna huyu nani huyu wanamuita kwenye zama zingine sasa wakamuita Tamuzi, mwingine wakamuita Nimrod, mwingine wakamuita Semiramis. Ambapo hapo ilikuja tena zama zingine wakamuita kuna Ausar, Auset and Osiris. Ambapo hizo zama zote zinaelezea kitu hiki na ndicho kilichoko kwenye Biblia. Ndio maana ninapoeleza hivi, Wale wote ambao bado dini iko wapi?
Rohoni.
Hapa.
Moyoni.
Na jadi iko?
Kichwani.
Jitahidini sana mfuatilie historia ya haya mambo, mtaelewa. Yaani usiwe kwenye jadi na wala usiwe kwenye dini. Kaa hapa kichwani kwenye akili timamu, ujiulize, okay, sasa kama dini kweli sio ya kweli, iliwezekanaje ikafika hatua ya leo? Halafu nikwambie hivi, usihangaike kujiuliza hilo swali, kaulizie historia ya dini. Maana historia ya dini iko wazi, hata Biblia inaeleza. Kuna wengine wakati tunapokuwa tumekutana na wachungaji au mashehe au mapadri, tunapoagana huwa hawatuagi. Yaani mara nyingi niliyokutana nao wanasema tulihisi umerudi nyuma, kumbe umeenda.
Kwenda mbele.
Lakini wakati mwingine wengine wakisema wewe sio level ya jini, wewe ni shetani kabisa. Yaani unakaa na ibilisi ndiye anayekutafsiria na kukufunulia yaliyo kinyume katika maandiko. Nauliza kwa nini? Kwa sababu mafungu yote unayouliza ni mafungu tata ambayo hata sisi majibu hatuna. Mfano, katika Biblia kuna kitabu cha Kutoka. Kutoka ndicho kitabu kinacholeta amri zile wanazosema 10 za nani? Lakini niwaambia hizo amri 10 za Mungu, wangapi mlishawahi kuzisikia? Kuzisikia tu amri 10 za Mungu. Kuzisikia: usiibe, usizini, usiseme uongo, usimshuhudie jirani yako, zile sio amri 10 za Mungu. Zile ni kanuni za maisha 42 kutoka Maat, watu wa kale walioishi Kemeti iliyo Misri ya leo. Sasa zile kanuni 42 za Maat, wao walichukua kanuni 10 wakasema ni amri 10 za Mungu. Na tena zingine wakaziongezea kwa namna ya kuzitafsiri tofauti ikiwa sivyo. Na ndiyo maana wale wote walioishi hiyo kale kabla ya dini walikuwa na uchamungu mkubwa sana kuliko leo ambapo watu wanaishi katika dini. Watu walioishi katika asili walikuwa na huruma, walikuwa wana imani kubwa sana, walikuwa wakifanya maombi yakijibiwa bila kuwa na shida yoyote. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wana ukaribu mkubwa na asili, ambayo asili ndiyo inayotuwakilisha kwa Mungu. Wewe unataka kuwakilishwa kwa Mungu na Yesu ambaye ni Francis Bacon. Maana huyo Yesu Kristo hajawahi kuishi na si kiumbe kilichowahi kuishi. Na ushahidi tunao, kwa sababu neno Yesu, Yesus, yani ni neno la kinini? Kilatini. That is a Latin name ambayo inatokana na neno wanaita nani? Neno Seti. Ni Latin name inayotokana na neno Seti, ambayo Seti ndiyo inayoleta tafsiri ya Satan, ambayo Satan haina Kiswahili, haina Kisukuma, haina Kimasai, haina kilugha kingine chochote, iko hivyo hivyo tu, kwa sababu historia yake tunaifahamu. Wakati wa Heru, wakati wa Seti walipokuwa na ugomvi, baada ya kumkatakata mapanga kaka yake, ambayo kaka yake kwa mujibu wa maandiko hayo ya vitabu vya kale vya kihistoria alikuwa ni baba yake na Yesu Kristo, huyu mdogo wake akawa amemkatakata mapanga vipande 14 akavitupa sehemu mbalimbali za Misri. Wakati ambapo Malkia alipoona sasa baba amekufa, sijapata uzao, mme wangu ameacha mwili, mme wangu amekufa, akamlilia Mungu. Na katika kumlilia Mungu akasema, Mungu tazama, mimi nimeolewa, sijazaa na mme wangu amekufa, nitafanyaje? Naomba umrudishe mme wangu. Nitawezaje kuishi hali ya kuwa sina mtoto na mme wangu amekufa, na aliyemuua ni mdogo wake, na ni kwa sababu ya wivu wa madaraka? Nitawezaje? Basi ndipo yakatolewa maelekezo kwamba akusanye vile vipande vyote 14 avifunge pamoja katika mfumo ambao ulitafsiriwa kwa Kiingereza kwamba tie them in a form of mummification. Yani mummification, niliwahi kuonesha, wangapi mliona picha ya mummification? Ya huyu huyu, wengine hamkuwepo eh? Sasa baba, uandae projector bana, maana tuwaoneshe vitu kwa uhalisia, maana ni vitu vipo. Mummification ni ile unamfunga mtu bandage ya mwili mzima, yani anabaki anaonekana tu hapa. Kwa baada ya vile vipande vyote kukusanywa, kikaa kimesahaulika kipande.
Kipande kimoja, na hicho kipande hakikusahaulika tu, kilikosekana kwa sababu wakati yule mdogo wake anamkatakata vipande vingine, hicho kipande kimoja alikitupa mto Naili, na alipokitupa mto Naili kikaliwa na mamba, ambacho hicho kipande ilikuwa ni nini?
Yoga.
Kwa fundi seremala.
Kwa hiyo hicho kipande baada ya kutupwa kule kikatafunwa. Baba walipomfunga in a form of mummification akapona. Alipopona kuangalia kwa fundi hapapo. Sasa mama kasema, mambo gani haya Mungu? Umenisaidia sasa, mume wangu amepona. Lakini sasa hakuna namna tena tunaweza kufanya kwa sababu hicho kipande hakikuonekana. Ndipo anapokuja ile picha mnayoiona ya njiwa. Wangapi mlishawahi kuona makanisa mengi wanaweka njiwa kwenye vitu vya utukufu tukufu vya Kikristo, sio Kiislamu, vya Kikristo wanaweka njiwa. Wakati Yohana Mbatizaji akiwa anawabatiza wale, si ni Wanaisraeli, si ni watu gani waliowasema, lakini kwa sababu wale sio watu waliowahi kuishi, ile ni script. Wakati Francis Bacon akiingia pale kwenye yale maji, basi njiwa alikuja kwenye bega lake akiwa anamaanisha nini? Utukufu au wanaita Roho Mtakatifu. Ile walikopi kwenye hii story nayo hapa mimi, na hiyo story sio iliyoko kwenye Biblia. Biblia iliiba pale ndio ikatengeneza na haikukamilisha, kwa sababu hizo ni story za kale za Misri. Na wengine wanajiuliza sasa, unaposema mto Naili, mbona mto Naili ni hapa hapa tu nyumbani Afrika? Lakini nishawaambia the first civilization ya maisha, yani uwepo wa maisha ya watu wa kwanza ulitambulika Kemet, kando ya mto Naili, na kwa maelezo kwa mujibu wa maktaba za kidunia zilizohifadhi hekima hiyo zinaeleza wazi kwamba watu wa kwanza, mwanamke na mwanamume, walianza kuishi Misri, ambapo ni kando ya mto Naili, ndipo walipoumbiwa. Katika uzaliwaji na kuongezeka, wakaanza kusambaa katika mifumo hiyo mpaka ikafika hatua nasi tuko huku. Sisi hatukuumbwa na Mungu, sisi ni matokeo ya uumbaji. Walioumbwa ni viumbe hao, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa watu, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa nyoka, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa sisimizi, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa simba, na kwa viumbe wote, majini, malaika, vyote kiliumbwa cha kike na cha kiume. Hapo ndipo uumbaji ukawa umekamilika, na kilichobaki ni matokeo ya uumbaji, ambapo sisi tulizaliwa na hata mama zetu tunafahamu mama zao, na wao walizaliwa na wao wametuzaa. Kwa hiyo sisi ni matokeo ya uumbaji.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.